Wiki iliyopita tuliitwa kwenye kamati ya Bunge ya hesabu za serikali za mitaa, ama kwa kifupi inaitwa LAC. Kwa niaba yenu niliwakilisha halmashauri yetu ya jiji la Arusha tukiwa na mkurugenzi mpya na wakuu wa idara wote na ofisi ya RAS, Bwana RAS mwenyewe na dada Susan Assistant RAS ambaye anasimamia halmashauri zetu. Hii ni mara ya tatu. Hii ni mara ya tatu tunaapia mbele ya kamati ya Bunge. Labda kwa manufaa ya wale ambao ni wageni kama mkurugenzi, mara ya kwanza tumeapia tukiwa tunajibu hoja critical. Mara ya pili tumeapia kama formalities za halmashauri ambazo zina perform katika nchi yetu. Ampige hata makofi jamani. Na mara ya tatu juzi tumeapia tena kama halmashauri bora katika nchi yetu, na tumetoka salama na tumepongezwa vya kutosha. Kama hiyo haitoshi, na wamesema wataendelea kutuita mwakani na mpaka 2020 na 2021, kwa sababu na mimi nitakuwepo kama meya tena, nitaenda. Kwa tutaenda kama halmashauri zinazofanya vizuri. Wanatuchukua kama sample za halmashauri zinazofanya vizuri. Kwa hiyo tutaapia mbele ya kamati ya Bunge kama mifano ya halmashauri ambazo katika sekta zote tunafanya vizuri, ili watu waelewe ni kwa nini tunafanya vizuri. Mheshimiwa wajumbe, si rahisi kueleza yaliyoko hapa. Kwa ufupi, waheshimiwa madiwani, nataka kila diwani wa jiji la Arusha na kila mkuu wa idara na mkurugenzi na wakuu wa idara wazuri. Ndio maana mnakuta tuko vizuri. Tungetolewa juzi, tungetolewa. Tuliona dalili, tungetolewa. Ile ni muhimili. Lakini kwa sababu ya baraza bora, watumishi bora, wenye weledi, ndio maana tuko salama. Siku zote nawaambia hakuna baraza bila watawa na hakuna watawa bila madiwani. Kama alivyosema mkurugenzi, twendeni pamoja. Together we can. Hii ndio slogan kama Obama, unajua na slogan kama ya Obama.
Kama Red Nutmeg.
Mheshimiwa wajumbe, maeneo ambayo yametupa credit, maeneo ambayo yametupa credit ni eneo la mikopo ya kina mama. Na naomba waandishi wa habari ili mnichukue vizuri. Na nimemwona Mheshimiwa Gaudens huko hapo, ulikuwa meya wa jiji. Nafikiri sikuangusha. Nimekalia kiti sawa sawa, na sisi mnaona nimekalia kiti sawa sawa. Kuingia kwenye halmashauri kwenye mikopo ya kina mama kwa miaka mitano, halmashauri hii 10 15 imetoa milioni 50 tu. Milioni 50 ya Kitanzania. 16 18 mpaka dakika hii tumeshatoa bilioni 2.4 kwa vijana na kina mama. Hii ni range ambayo hakuna halmashauri inaweza ikaifikia, hata hiyo Dodoma haifika. Pengine tushawishi rais arudishe makao makuu yawe Arusha, kwa sababu kwenye mikopo tunafanya vizuri. Hiyo ni eneo ambalo credit tunayo. Sio hiyo tu, kwenye 20% ya kurejesha kwenye kata zetu. Nyinyi mnajua tunapopigana kwenye ile 500,000. Katika miaka miwili 2016 fidia ya ruzuku ya 20% tuliletewa milioni 32. Sisi kwenye kata zetu tumepeleka milioni 65 tumetoa. 2016 17 hatukuletewa. Sisi kwenye mapato yetu ya ndani tukapeleka milioni 80. Makofi hampigi, hamtaki kupeleka. Haijai. Mwaka huu wa 18 Tumeletewa angalau milioni 106, lakini niwahakikishie tutaongeza sana. Mifuko ya afya, basket fund, tangu tunaletewa hizi hela hatujawahi kudivert kupeleka kwenye miradi mingine, imeenda kwenye sekta ya afya. Kamati ya Bunge imesema hivyo. Miradi ya ruzuku ya serikali kuu kama ambavyo zinaelekezwa, hatujawahi kudivert kupeleka kwenye miradi mingine au kwenye shughuli zingine ama hata kwenye posho yoyote. Miradi, pesa zinazoletwa kwa ajili ya NTD. NTD ni mahali magonjwa ambayo hayapewi kipaumbele, serikali inatoa hela. Hatujawahi kusema hapana, tupeleke labda kwenye malaria. Nawashukuru sana wakuu wa idara kwa kusimamia mpango mkakati na mpango manunuzi wa halmashauri ya jiji. Fedha za elimu bure, fedha za ADB, miradi ya usafi wa mazingira, zote hizo ndio zimefanya halmashauri yetu ionekane sasa kuwa modo ya kwenda kuwasili kwenye kamati ya Bunge kwa ajili ya kuelekeza halmashauri zingine zifanye vizuri. Na wale ambao mlikuwa mnalalamika mkurugenzi anakusanya mapato anasema weka ndani, piga pingu, ameshapewa ruhusa, ameambiwa akakusanye, na mkurugenzi amesema atakusanya hata ikibidi kufikisha bilioni 10. Tumpigie makofi, alitutoa ujasiri. Lakini najua kamati ya Bunge ilisema angalau 2% kwenye existing budget tuongeze 2% kama milioni 300. Nafikiri hiyo tukienda tu ndogo tutapata kesho. Ndio mkurugenzi. Jamani, naomba niwahakikishie maagizo ya kamati ya Bunge tutayatekeleza. Na mkurugenzi, bila kuficha, na naomba tu nikusifie katika hatua ya awali. Ni mara ya kwanza kuwa mkurugenzi, mara ya kwanza kusimama mbele ya kamati ya Bunge, lakini ulionyesha ujasiri mpaka wengine wakaanza kusema huyu jamaa mbona anajidai sana huyu. Sasa hawa watu waliosoma political science waga hawaogopi, hata ungeapia mbele ya nani. Kwa confidence ulioonyesha, pengine mwakani watakukamia, lakini najua hawatakuweza, maana utakuwa umeshakuwa master. Tumpigie makofi kwa mara ya kwanza. Tena bahati mbaya ametoka China, kaingia usiku saa 6 Dodoma, tukampa kitabu kama hiki, asubuhi ameingia kwenye ngoma. Watu wenye elimu hawachelewi kuelewa haraka. Bado ungepeleka mtu kama Obedi ingechukua siku 3 kuelewa. Namtajia sababu jirani yangu jamani.
Taarifa. Mwenzangu, Arusha ni yetu wote pamoja, yetu pamoja. Mimi nikipenda kwamba tukianguka tuanguke pamoja, tukinyanyuka tunyanyuke pamoja, lakini hakuna uchawi mwingine, ni ile ile tunachozungumza siku zote, pamoja tunaweza. Hakuna mtu yoyote mwenye uchawi wa kuongoza duniani, hayupo. Hata Jesus Christ alikuwa na wanafunzi wake pia walikuwa wanamsaidia. Disciple, anaita disciple. Not so? Yes, when you go to Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, had sahabat Rasulillah. Alikuwa nao companion, au sio? Sasa haiwezekani akawa mkurugenzi au Lord Mayor peke yake akasema lazima tufike hapa, alafu wengine wakisema kwamba hatufiki, hatufiki. Na theory moja ndogo tu, nikisema mimi tunyanyue watu wawili wanyanyue meza upande huu na mmoja anyanyue kule, mmoja akikandamiza chini haiendi. Sasa yule mtu atakayekandamiza chini, mimi sio miongoni mwangu na tutagombana. Lakini naomba tusifike hapo, twende pamoja. Tukisema tunainyanyua hii meza from point A to B, then we have all of us to do the job.
Exactly.
Mmoja akikandamiza haiwezi kuondoka hiyo meza. Hivyo ndivyo waliofika wenzetu, au sivyo? Na mimi nimefanya ziara moja ya China, na mimi nitawapa experience ya China kule. China miaka 70 80, nitaizungumza baadaye nikipewa nafasi, bado tunajibu maswali na kwenda mbele. Miaka ya 70 na 80 Walikuwa wamechoka kama sisi, lakini kwa sababu walisimamia sheria, kanuni na taratibu walizowekeana wao wenyewe. China leo ni maajabu ya dunia. Ukitaka kuona maajabu nendeni China, wala usiende Marekani wala Uingereza wala Ujerumani, nendeni China. Ni maajabu ya dunia. The whole world is going to China now. Kama wazungu wanaenda kuomba pesa China, hii ni mabadiliko makubwa sana ya uchumi wa dunia. China kwenye economic recession, uchumi ulipoanguka dunia ile, alibail out nchi, sio makampuni tu, walibail out nchi. Marekani, Uingereza, watu wanaenda wana line up kwa rais wa China kuomba pesa. Lakini wenyewe wanasema sisi haya maendeleo mnayoyaona hatukushushwa tukayaona, tukaja tukayakuta. Ni kwamba watu walikaa wakawa wote ni sauti ni moja, ikitoka ni moja, watu wana implement sauti moja. China hata ianguke kwa earthquake leo hii, lakini kwa sababu watu wote msimamo wao kwamba sauti moja ikitoka juu ikija chini, watu wanaifanya hii, itanyanyuka tena. Sasa ni lazima wote tuanguke pamoja, tunyanyuke pamoja. Lakini hivi leo sisi tunapiga ngoma, watu wengine wanazunguka, wanachukua kitu kidogo, wanaondoka, wanakanyaga, ndio wanakanyaga meza ile. Sisi hatumudu. Sasa lazima wote tushirikiane kuwatambua wanayekanyaga meza chini. Mheshimiwa Lord Mayor, tutazungumza mengi, lakini naomba nisimamie kwanza hapa.
Konki, Konki, Konki Master. Subscribe Global TV Online, ungana na watu milioni 1. Konki, Konki, Konki Master.
Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029 wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Kwa elimu bora ya mtoto wako, karibu Waja Schools Geita. Oh yeah! Waja Spring Primary School kwa msingi mzuri wa mtoto wako, naye atafundishwa na walimu waliobobea kwa kutumia nyenzo imara kwa nadharia na vitendo. Kwa sekondari sasa, Waja Boys Secondary School na Waja Girls Secondary School ni shule pekee kwa kanda ya Ziwa zinazofanya vizuri hata kwenye mitihani ya taifa. Wanafundisha michepuo yote ya sayansi, biashara na masomo ya art, yani PCB, PCM, CBG, EGM, HGE, HGK, HKL. Shule hizi ni za bweni na wanafundishwa kwenye maadili ya dini. Wapigie sasa kwa nambari 0755666677 au 0756141522 au wasiliana nao kwa barua pepe chacha@wajageneral.com au jacqueline@wajageneral.com. Karibu Waja Schools kwa elimu bora ya mtoto wako.